Nimetoka mbali, mahali ambako upepo ulibeba harufu ya mashamba na historia ikaishi kwenye midomo ya wazee. Nimetoka katika jamii ndogo ya Abagusii, lakini udogo wa jamii haukuwa udogo wa ndoto. Nimetoka kwenye ardhi iliyoloweshwa na jasho la vizazi, mahali ambako maisha ya kutolewa kwa huruma. Tulijifunza kuvumilia kabla hatujajifunza kusherehekea. Tulijifunza kusimama kabla dunia haijatupa nafasi. Nyumba zilikuwa rahisi, lakini mioyo ilikuwa mikubwa. Mali ilikuwa haba, lakini matumaini hayakuwa na kikomo. Niliona mikono iliyochoka, lakini haikukataa kufanya kazi. Niliona macho yaliyoloa machozi, lakini bado yalitazama kesho. Nilitoka kwenye udongo, lakini Mungu akaweka mbingu ndani yangu. Nilitoka kwenye unyonge, lakini akanipa roho ya kusimama. Nilitoka pasipo majina makubwa, lakini nikabeba kusudi kubwa. Nilitoka katika jamii ndogo ya Abagusii, lakini Mungu ama historia kubwa. Nimetoka kwenye mizizi ya unyenyekevu, lakini neema hii imenipeleka mbali. Sikatai nilikotoka, sifichi nilichopitia, maana jana yangu ndiyo shahidi wa leo yangu. Abagusii ni mizizi yangu, Mungu ndiye msingi wangu, historia ni ushuhuda wangu, na Nima ndiyo safari yangu. Nilipita kwenye korido za maisha ambapo kila mlango ulikuwa na gharama yake. Kuna nyakati nilinyamaza kwa sababu maneno hayangeweza kueleza uzito wa safari. Kuna vita vilipiganwa kimya, bila mashahidi, bila makofi, bila mtu kujua. Nilicheka mbele za watu wakati ndani kulikuwa na maswali. Nilitembea nikiwa imara wakati moyo ulitaka kukaa chini, lakini nilijua alikuwa kinyona